Vipi mume wangu, kwema?
Umeanza lini kazi ya kuwa Yuda?
Mimi nimefanyaje mume wangu?
Umenifanyia kitendo cha dharau sana. Wewe ni wa kutoka hapa kwenda kubeba mimba nje, tena unazaa na mlevi. Mwanamke, umekosa nini ndani ya nyumba hii? Nini unanifanyia hiki?
Sikuelewi, unamaanisha nini?
Kitu gani namaanisha? Na maana wewe uelewi?
Hapana mume wangu, hapana. Mimi sijafanya hivyo.
Hujafanya chochote. Mimi nimeshaanza kuwa mwongo.
Mimi sijafanya chochote mume wangu.
Hujafanya chochote?
Kweli mimi sijafanya chochote.
Hujafanya chochote? Najua kila kitu. Najua kila kitu. Karibu huku. Bwana, punga punga kaji upepo hapa. Karibu sana.
Niambie brother.
Safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Ah, shikamoo.
Marhaba, habari tutokako.
Ah, salama.
Karibu.
Asante.
Naam.
Nimekuja hapa na jambo moja tu.
Ndio. Jambo gani tena?
Unafahamu kijana hapa anakaa mtaa pili kwenye nyumba yetu hapa, yule mpangaji?
Yeah, of course. Pale tuna mpangaji wako mlevi huyu Sheki.
Sheki huyo huyo.
Yeah. Nampata sana.
Sheki bwana, tetesi anazoongea hapa mtaani, anadai mtoto ni wake.
Oi.
Ndio.
Kivipi?
Siku moja
Ah, Mr. Shekidele. Ah, naona unafunga she.
Umechelewa.
Eh?
Kabla ya kuingia ndani, imekula kwako.
Eh?
Ndio nafunga hivi.
Ah!
Ehe.
Mimi nafurahi sana ndugu yangu.
Kwa nini?
Ndugu yangu wewe, natamani ni kila siku wewe huna pesa. Nikukute katika hali hii na enjoy sana.
Kwa nini?
Nikukute katika hali hii. Tunaongea tunaelewana. Sio kama juzi ndugu yangu umepombeka kweli yani.
Ah, unajua nini?
Eh?
Sisi wengine nyala ya chini.
Eh?
Unatafuta pesa, upate utumie, uanze moja. Na mimi sijua tena mwanangu. Ndio ulevi wangu huo. Kukosa jutia.
Aya, sio kwa staili ile bwana.
Ehe.
Unazilika wewe, lakini hata mimi unaniazilisha bwana, rafiki yako tunatembea wote.
Oya, achane wa mada kwa tuachane mada.
Sawa bwana ndugu yangu. Nimekuja ila nina shida.
Shida gani? Maana yake nako na shida.
Na hiyo shida mimi najua nikitoka zangu huko chuo nini nikija hapa, best yangu mkubwa ni wewe. Kwa hata matatizo yangu lazima nianze kukuelewa wewe, si ndio mtoto wa mtaa huu.
Sawa baba, sawa.
Sasa baba, kitu kimoja. Unajua dadangu ana shida baba.
Dada yako.
Katika ile familia pale kwa shemeji pale ninapoishi pale.
Kwa shemeji yako. Maana wote mmeolewa pale.
Yeah. Sawa, hata kama tumeolewa, hayo maneno yako hayo.
Sawa, twende.
Eh. Pana matatizo bwana pale. Na kama pana matatizo na manyanyaso ndani yake ambacho hicho kitu sikipendi. Ambacho kama ni matatizo hayo yanaweza akasovika na yakaisha. Yule sister tangu olewe miaka hii 4 sasa. Ila pana tatizo hawajapata mtoto. Sasa kama hawajapata mtoto, kaniita leo mchana, kaniomba nimsaidie kama kuna wataalamu wa waganga kienyeji hawa nifanyeje? Nimpeleke. Ila mimi sina ninapojua. Ila nimeshindwa kumkatalia kwa sababu nina rafiki yangu kama wewe, mji mzima huu. Huu mji mzima huu, hamna sehemu ambayo hujui wewe.
Wewe ni rafiki yangu, sawa? Unajua hili swala ni gumu sana kwangu mimi kwa sababu hili swala jua familia. Hivi endapo mimi natoka na mke wa na mke wa Mbata naenda kwenye shughuli au tunakwenda kwa mganga akigundua Mbata, unajua unachukuliaje hili swala rafiki? Afadhali mimi niko nje, wewe uko ndani pale. Mwisho mtaolewa wawili pale.
Sawa. Ila usijali kuhusu hilo.
Aha.
Na kuahidi itakuwa siri sana, hamna mtu yote atakayejua.
Okay, mimi nimekuelewa. Sawa. Ile iwe siri sana, mshikaji asijue kinachoendelea.
Hawezi kujua, na hata hapo wakati ananiomba mimi mshikaji hakuwepo kabisa maeneo hayo. Kwa hiyo itakuwa siri sana.
Poa, nitakupeleka mahali. Mwenye utafurahi.
Eh?
Na sio mimi.
Ah, wewe tena.
Jamani, mimi tena.
Unaelekea wapi she?
Mimi na misele hivi.
Au kupombeka? Wewe una hela leo?
Ah, tulia bwana.
Inasema leo burudani tu leo. Nimeanza asubuhi mpaka kesho asubuhi. Utajua wenyewe wenye shida zao. Jamani, mama muuza, mimi naenda.
Narudi tena hapo, kitanuka leo. Eninywe mombe mpaka makeo sane. Mwento akisimo atanionea waume. Eninywe mombe mpaka makeo sane. Mwento agongo atanione. Akia Mungu wa maisha maini. Naona hivi hivi. Tena sana sana kama ukiwa una mawazo kama mimi sina Mungu. Mke wangu pombe, maisha yangu pombe. Eninywe pombe mpaka makeo sana. Mwento jamani, hivi nitafika nyumbani kweli? Na bado hapa mpaka kesho asubuhi. Naona kama vile maruweruwe si barabara au chochoro. Mtajiju nasema mimi hela ninayo, hata kama ni ya kuungaunga pote ambaye na hiyo pombe mpaka asubuhi. Ndo nishasema hivi, mwenye usda zake kwa Mungu wake. Eninywe ng'ombe mpaka wakeo sane, mwento agongo atanionea waume.
Usisheki huyo. Huwa akiniona hapa atataka hela ya pombe.
Eninywe ng'ombe mpaka wakeo sane, mwento agongo atanionea waume. Eninywe ng'ombe mpaka. Yaani nasema kusema kweli, maisha ya pombe yana raha sana. Tena ukiwa huna hata mawazo, una mawazo unajua wenyewe. Leo na leo baa ile kwa mama tatu kule ndo nakuelekea sasa. Nimeshajichokea mimi. Maisha ndo haya haya, hakuna mengine. Shasema. Unajua siku zote bana maisha toba. Jamani, haya maisha leo sio mazuri. We, na mimi Mrs. Mbata, nakuona mtoto umependeza. Uko na mwanao hapo. Unaelekea wapi toba?
Niendapo sokoni mara moja.
Okay, nakuona uko na mwanangu hapo.
Ule mtoto wa Mbata na soa kwako. Tena mdomo wako ishia hapo hapo. Akikusikia Mbata na hisi unamjua jinsi alivyo.
Sio mtoto wangu, mwanangu mwenyewe ananililia, ananifurahia kumuona babake hapo. Sasa kumbe wewe kila unakuja unalia shida. Oh, sheki nisaidie, mume wangu hawezi mambo.
Ishia hapo hapo. Mimi sijawahi kuja kwako na kukulilia shida wewe. Hapa mtaani kila mmoja anakujua wewe huna mtoto.
Kweli, lakini kwa jirani na mtoto ni uongo uongo?
Huyu sio mwanao.
Sema sawa, akikumbuka tena.
Tena uishie hapo hapo.
Sasa ngombe ikiwezekana basi wewe mwachie Mbata, mimi na tuna date tena napata mwingine huwa kwa kwangu, au unasemaje Msezi Mbata? Nasema hivi, kaa ukaave, lakini mtoto ni wa kwangu, sawa?
Huyu mtoto sio wa kwako. Tena uishie hapo hapo. Usiongee tena hili jambo.
Yaani angalia mtu mwenyewe ananipenda analilia, ni uongo?
Hebu nipishe hivi.
Sasa wewe ndo kusema ila poa tu. Anyway, na mimi nitafuta watoto wangu.
Hivyo ndio ilivyokuwa.